Jina anaitwa Shabani Rashid Athumani, miaka 61, mkazi wa Kwamakocho, kata ya Mandera, wilaya ya Kipolisi ya Chalinze, mkoa wa Pwani, kwa kosa la kumiliki kiwanda cha kutengeneza silaha za kienyeji gobore na vifaa vya kutengeneza silaha hizo ambazo tutawaonyesha hapa. Tukio hili limetokea tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 7 na dakika 10 usiku katika kijiji tajwa hapo juu. Jeshi la polisi lilimkamata mtajwa hapo ambaye nimesema Shabani Rashid Athumani miaka 61 akiwa anamiliki kiwanda, wataalamu wanasema factory, cha kutengeneza silaha za kienyeji na vifaa vifuatavyo: mtambo wa kufulia vyuma tutawaonyesha hapa, chupa tano ndogo za kutengeneza baruti, fataki 48, risasi 42 za bunduki aina ya gobore, pakiti moja ya unga, mitambo mitatu ya silaha aina ya gobore ambayo iko tayari na mtoto wake tutaonyesha hapa, mitambo ya kutobolea vifaa vya miti au wengine ingekuwa kikundi tungesema bisibisi kutengeneza gobore, kwa pamoja na tindikali ya kuchanganya kwenye fataki zile. Tukio hili limetokea tarehe 21 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 6 na dakika 30 usiku eneo la Pingo huko huko katika wilaya ya kipolisi ya Chalinze. Jeshi la polisi kwa mafanikio makubwa limkamata mtu mmoja ambaye jina tumeendelea kulihifadhi kwa sababu za kiupelelezi, akiwa anamiliki bunduki tatu, kati yake shotgun mbili na gobole moja, risasi 13 za shotgun, maganda matatu ya risasi, cocking endo. Cocking endo ni kifaa cha bunduki, cocking endo mbili, goroli 60 na misumeno miwili ya kukatia mbao na vyuma, bisibisi moja, kipande cha mtutu wa bunduki, vipande vidogo vya chuma sita, vyote hivi vikiwa ni vifaa vya kutengenezea silaha za kienyeji gobole. Tukio la tatu, jeshi la polisi linawashikilia watu watatu. Haya ni majina ya Kimasai, nitataja kidogo myasikilize. Mtuli Muhode cha Palisi, miaka 52, Masai. Mtu wa pili Leuben Kelekeni Hoyela, miaka 31, Masai, na mtu wa mwisho ni Amisi Rongwino Chambuli, miaka 67. Wote hawa ni wafugaji wa huko Chalinze kwa kosa la kung'oa miche